Ile fellowship ya mwanadamu na Mungu baada ya mwanadamu kuanguka kwenye shamba la Eden, ambaye Eden inamaanisha utele uliokuwa na kila kitu. Pale ndio mwanadamu aliweza kupotesha nafasi yake ya heshima pamoja na Mungu. Praise God. So Yesu alikuja kama urejesho tena, alikuja kama mpatanishi, kutafuta mwanadamu ambaye tayari amepotesha heshima yake, amepotesha hadhi yake, amepotesha utukufu, ili aweze tena kurejesha mwanadamu katika uhusiano ya Mungu na mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza mpigia Yesu sadaka, kumpa sadaka makofi kwa sababu ya Yesu aliyetoa kama dhabihu, kwa sababu ya urejesho. Na ndio sababu ya siku ya leo tunaposherehekea Pasaka, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapaswa kusherehekea we as Christian kwa njia ya urejesho ya toba, kwa njia ya msamaha, kwa njia ya kuuliza kuoshwa tena kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So kitabu cha Warumi 8 na Biblia inasema basi hakuna adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Utusomee tena.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
juu yao walio katika
juu yao waliye katika Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu. Praise God. Hukumu ni nini? Judgment. Condemnation. Amen. Juu yao waliye katika Kristo Yesu. Unajua, kabla mhubiri anapaswa, kabla hajaleta ujumbe kwa madhabahu, ni vizuri awe na wakati mzuri ya kumeditate na kutafakari. Maana Biblia inasema neno la Mungu ni kama upanga ulionolewa kuwili, linakata ikikukata. Amen. So ujumbe kama hii au ujumbe ambaye inapeanwa kwa madhabahu wakati wote, haistahili mhubiri tu ahubiri kwa sababu anahubiri wale wako hapo mbele yake. Anastahili anene au ahubiri pia yeye mwenyewe akijihubiria. So I was asking myself, Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao waliye katika Kristo Yesu. So nilikuwa najiuliza basi, kwa hivyo kama singekuwa nimeokoka, kama singekuwa nimepata nafasi ya kumkaribisha Yesu kwa maisha yangu, maana yake ni ya kwamba basi kuna hukumu. Kuna nini? Na Biblia inasema kuna siku ambayo Mungu ameweka atakaye hukumu ulimwengu kwa haki. Amen. Kuna siku ambayo imewekwa, a day like today, ambaye mataifa yote, kama sema mataifa yote, wasomi na wasiosoma, matajiri kwa maskini, makabila yote, there will be a day ambayo wataletwa mbele za Bwana. Nikasoma andiko lingine, Biblia inasema mtu akifa, maandiko yanasema matendo yake itamfuata. Kwa hivyo hata mtu anapoondoka dunia, mambo haijaishia hapo. Kuna siku ambayo tunaita siku ya ufufuo. Kila mmoja sema siku ya ufufuo. Siku ya nini? Siku ambayo wote watafufuliwa. Biblia inasema waliomezwa na maji, waliomezwa na mito, waliomezwa na bahari, waliomezwa na damu, Biblia inasema wote watatapikwa. Na Biblia inasema makaburi pia yatafunguliwa, waliolala wataamshwa. Kila mmoja anasema haleluya. Maandiko yanasema waliolala wafanye nini? Wataamshwa. Na wataamshwa waende wapi? Kabla hawajaenda mahali wataenda, wataamuka na waface Kila mmoja sema hukumu. Sema tena kwa ujasiri, sema hukumu. Eh? Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema na kila mmoja atahukumiwa kwa kadri ya matendo yake. Unaona kama saa hii vile tuna project our messages, ndivyo siku ya kiyama matendo ya kila mmoja, wale wa madhabahu, wa praise and worship, intercessors, taja all leaders, church leaders and all the members, na kila mwamini na asiyeamini, matendo itaongea. Mtu aseme haleluya. Narudia tena, sema haleluya. Na kuna msemo huwa inasema kuna mambo matatu hauwezi danganya. One, huwezi danganya Mungu, shetani na hata wewe mwenyewe. Hata saa ingine huwa ninaona ya kwamba hakuna haja ya kusumbuana na watu. Kazi ya mhubiri ni make sure ya kwamba anahubiri the right message of the kingdom. Praise God. Because nobody aliye na uwezo wa kutransform anybody, but the message of the kingdom of God, ujumbe wa ufalme wa Mungu peke yake ndio unaweza kubadilisha maisha ya mtu, na sio tu mtu ambaye anahubiriwa ndiye anapaswa kubadilishwa, hata yeye mwenye kuhubiri anapaswa kubadilishwa. Kama niko na watu wa kuamini waseme haleluya. Tell your neighbor, kutakuwa na siku ya hukumu. Praise the Lord, my brother, karibia. Kutakuwa na siku ya nini? Ya hukumu, ambaye dunia hii yote italetwa mbele za Bwana. Waliookoka, wasiookoka wataletwa mbele za Bwana. Na pale ndio unasikia kwamba Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, hata yule ambaye anaenda jehanamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale wahubiri watajaribu kujitetea, wengine atasema mimi nilikuwa mhubiri shupavu, mwingine atasema mimi nilikuwa mwimbaji, hata nilitoa kaseti, nilitengeneza ulimwengu. Lakini bado Biblia inasema ya kwamba wataambiwa ondokeni mwende zenu, watenda maovu, maana siwajui. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja atang'ang'ana, wataleta sababu, na wale ambao watajaribu kuleta hiyo visababu ya kujaribu kujidefend ni wale ambao hasa watu wa madhabahu. They will try to say, mimi nilikuwa mhubiri, mimi nilikuwa natoa pepo, mimi nilikuwa nafanya, lakini maandiko yanasema wataambiwa nendeni zenu, maana siwajui. Maana wakati walipokuwa wanafanya wale yale ambayo walikuwa wanafanya, walikuwa wanafanya nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa Pasaka hii kila mmoja ni vizuri kujirudia, kila mmoja ni vizuri aweke nia, aulize tena, what is exactly the will of God in my life? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja lazima ajiulize swali, kila mmoja lazima aweke nia. Kitabu cha Maombolezo 3, please. Maombolezo 3 na mstari wake wa 40, maandiko ambaye mimi personally naipenda sana na naienzi sana. Agatha Bwana Yesu sana. Ametoka, ninaona sister yako kweli. Sister ya Agatha? Ya, mnafanana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombolezo chapter number 3 and verses number 40. Maandiko inasema na tuchunguze njia zetu na tumrudie Bwana.
Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu.
Tuchunguze njia zetu Na kusijaribu.
Na kumrudia Bwana tena.
Na kumrudia Bwana tena. Amen. Ninazungumza kuhusu maisha ndani ya Yesu. Usipopata nafasi ya wewe mwenyewe kujiangalia, am I in the right way? Niko katika njia sawa? Eh? Siku ile ambayo unangoja kila wakati watu wakukosoe, wewe utakuwa na shida sana na watu, maana watu wataona kama unawaingilia au wanakuingilia. Lakini siku ile ambayo mwenyewe uko na nafasi mwenyewe ya kujikosoa, uko na nafasi mwenyewe ya kujiangalia, ile wakati ambao maisha yako hayataweza kuwa na dosari, kwa sababu haungoji watu wakukosoe, wewe mwenyewe you are in a position to correct yourself. Amen. Na kuna neno linasema ya kwamba usiwe mwenye haki machoni pako mwenyewe. Usiwahi kubali kujihesabia haki, maana hiyo siku ya hukumu itakuta watu wengi, watu wakisema ya kwamba mimi ni sawa, mimi nakuanga, mimi nafanyanga. Hiyo story wakati mwingine pamoja na kusema nafanyanga inaendanga ikakuwa wewe maisha yako mwenyewe ni aje mbele za Bwana. Wewe mwenyewe bila kuambiwa na mtu na kuanga si nzuri. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Warumi chapter number 8 verse 1 tunasoma. Maandiko yanasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu. Shika neno hilo. Ya adhabu. Tena sio hukumu tu, Pastor John. Ya adhabu. Adhabu ni nini, Pastor Peter, please? I wish kama after alikuwa hapa anaweza kusaidia mambo ya hukumu, maana anafanya kidogo na serikali. Adhabu ni kuadhibiwa, ni kuwa punished. Yaani kwa hukumu tena ni ya adhabu. Lakini Biblia inasema kwa hao walio ndani ya Yesu, sema walio ndani ya Yesu, hiyo hukumu na adhabu imeshaondolewa. Oh, na mtu angesema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hata mtu akiwa ni muuaji au ameua watu, atakapogeuka na kukubali Yesu kwa maisha yake, sio tu kwenda mbinguni ataenda peke yake, atapata haki kupitia damu ya Yesu pale msalabani ya kuhesabiwa mwenye haki. Yoyote ambaye hata kama ni kahaba. Amen. Mnajua tunaweza fikiria kwamba uuaji ni ile ambayo Elias ananiua ndio inakuwa uuaji, lakini si hata abortion ni uuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. How many people nowadays, wasichana ambao wameua watoto wengi, hata ya mwezi mmoja, hiyo baadhi ya mimba. Ni watu wangapi ambao wako kwenye masanati wanasaidia hata wanawake kwa afya mimba, bado hiyo ni uuaji. Lakini Biblia inasema mtu atakapogeuka na kuja kupokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia inasema hiyo hukumu na adhabu inaondolewa. Na mtu angesema haleluya. Hiyo hukumu na adhabu inaondolewa simply because unampokea Bwana Yesu. Mtu angesema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. John chapter number 1 and verses number 12, Biblia inasema alikuja kwake, kwa walio wake, na walio wake hawakumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tangu kule mwanzo Yesu hakuwa anakuja kwa kila mtu, alikuwa anakuja kwa Wayahudi, lakini Wayahudi wakafanya nini? Wakamkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa sababu walimkataa, wale wengine sisi kama sisi wengine tukapata neema kwa Yesu kupitia vile walimkana Yesu. John chapter number 1 and verse number 12. Soma please.
Basi wote waliompokea aliwapa uwezo.
Soma verse samani ndio tupate. Verse number 11 please. Ndio tuje 12. Haya. 11.
Alikuja kwake,
Alikuja kwake,
wala walio wake hawakumpokea.
wala walio wake hawakumpokea. Verse 12. Nisoma hiyo yako. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Verse 12 please. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo, sema uwezo, ya kuwa wana wa Mungu. Lakini pale mbeleni hata sisi tungekuwa na nafasi, lakini kwa sababu walio wake hawakumpokea na sisi tukampokea, tukahesabiwa haki ya kuwa wana wa Mungu. Soma verse 12 vile mtu amepata please. Amen. Hata wewe umekosa. Sasa ndio naambianga hii Biblia ya simu sio sure. Kwa sababu tayari imehama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome. Maandiko yanasema nini? Pastor John, soma tu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya.
Kiingereza inasema, As many as received him,
Soma. Kama vile wengi waliompokea yeye,
them he gave them light to become children of God,
kwa wao aliwapa haki ya kuwa wana wa Mungu.
and even to those who believe in his name.
Kama hao ambao wanaoamini kwa jina lake. Na mtu angesema haleluya. Tell your neighbor, naamini unaamini kwa jina lake. Praise God. So sisi tumepata neema, tumepata hiyo kibali leo kuwa wana wa Mungu kwa sababu ya kazi ya msalaba. Yesu alikuja kwa sababu ya walio wake, lakini waliokuwa wamewakujia hawakumpokea. Lakini sisi tukapata neema, tukapata kibali, tukapata nafasi. Ndio unapo mpendwa, usiwahi chezea nafasi ukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema usiwahi chezea nafasi ukifanya nini? Ukipata, usiwahi chezea. Unajua anasema haujui dhamana ya kitu ikiwa kwa mikono yako mpaka upotee. Potesha, haujui dhamana ya kitu. Amen. Ikiwa kwa mikono yako mpaka ipotee. Siku ile itatoka kwa mikono yako ndio utajua hii kitu kumbe ilikuwa ya maana sana. Lakini wakati ulipokuwa nayo hauoni kama ni ya maana sana, kwa sababu wewe tu unaona kwamba ni kawaida. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. That's why I encourage hata wale ambao tuko kwa ndoa, mimi niko kwa ndoa, wewe uko kwa ndoa, wale mmebarikiwa kuwa kwa ndoa, usiwahi chezea hiyo ndoa, maana haujui watu wangapi wangetaka kuwa na hiyo ndoa lakini hawana uwezo. Haujui ni wasichana wangapi wanataka kuolewa hawajapata hiyo nafasi. Haujui hata ni wanaume wangapi wanataka kuwa na familia lakini wamenyimwa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. So wote waliopokea aliwapa uwezo. Nataka ushike hili neno uwezo ya kufanyika wana wa Mungu. Na Biblia inasema wale wanaoamini kwa jina lake. Kwa hivyo sio kupokea, ni vizuri tena kuamini kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na maandiko yanasema hakuna jina lingine walilopewa wanadamu waokolewe kwalo Ni jina la Yesu peke yake. Maandiko tena yanaendelea kusonga mbele na kusema, na yoyote ambayo anayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Jina hilo lina uwezo wa kutubadilisha. Jina hilo lina uwezo wa kutukomboa. Jina hilo ambayo Yesu Kristo ambaye ndio Mwokozi, ambaye leo hii ndio tunamcelebrate kufa na kufufuka kwake. Ameshinda kifo na mauti, na leo hii anaketi kwa mkono wa Baba kiume akiombea. Mtu angesema haleluya. Alafu kitabu cha Yohana 17 ukisoma pale chini Biblia inasema ya kwamba Yesu anasema, Baba, ninawaombea wale na siombi watoe duniani. Anasema naomba uwalinde na yule mwovu. Nasema amen. Anasema na siombi waondoe duniani. Can you imagine? Yesu hajasema uondolewe hii dunia, lakini amesema naomba uwalinde na yule mwovu. Kuna sababu yote ya kushinda dhambi. Una sababu yote ya kukaa maisha ya utauwa. Una sababu yote ya kuishi maisha ya kumpendeza Bwana kulingana na mapenzi ya Bwana, kwa sababu wewe Kristo anafanya interceding, anakuombea akiwa kule juu mbinguni. So turudi Romans chapter number 8. Nasikia tukaekae pale kidogo tunapoteremka ndio tuende mahali pengine. Romans chapter number 8 and verses number 1 inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao au juu yake aliye katika Kristo Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Verse number 2 inasema, kwa sababu sheria
Ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu
kwa sababu sheria ya uzima ulio katika Kristo Yesu
imeniacha huru.
Kila mmoja sema haleluya. Hebu nione watu ambao wanaimba kwa nyumba hii. Tushangilieni Bwana, maana hiyo ni sherehe kubwa. That is the greatest celebration that we can do. To celebrate our Maker. Kwa sababu tayari kuna sheria ya Roho wa uzima uliye katika Kristo Yesu ndio imetuondolea hiyo condemnation. Imetuondolea hiyo hukumu. Na ndio Biblia inasema, unajua hakuna restriction ya mambo ya kuoa. Biblia inasema na mtu akitaka kuoa na aoe, sema aoe. Hiyo ni maandiko. Maana Biblia inasema ni heri kuoa kuliko kuweka nini? Tamaa. Maana tamaa ndio inaelekeza watu kutenda dhambi. Tamaa. Lakini Paulo akasema basi na mtu kama anaweza kujizuia na akae kama mimi. Paulo anasema sio Marimbe sasa huyo, mimi niko na bibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema na mtu akiweza kukaa kama na mimi afanye nini? Akae. Kuna maandiko mengine yanasema ya kwamba na kuna wengine wamejifanya matowashi. Wewe unajua kitu kinaitwa towashi? Yaani amefinywa. Hiyo na kwa sababu ya Kristo walijifanya wenyewe matowashi kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini kama basi hawezi kukaa, ni heri kuolewa, ni heri kuoa. Ni kwa nini Biblia imefungua hiyo nafasi? Ndio ujiweze kujiepusha na dhambi, ndio uweze kuwekwa huru. So Biblia inasema sheria, sema sheria ya Roho wa uzima ulio, sema ulio katika Kristo Yesu umeniweka nini? Kama uko huru sema niko huru. Praise the Lord. Sheria ya Roho. Kwa hivyo tu haujawekwa huru tu hivyo, kuna sheria ingine ambaye iko tu katika Roho wa Yesu ambaye ndio inatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mami.
Mbali na sheria ya dhambi na
Mbali na sheria ya nini?
dhambi
Kumbe dhambi pia iko na sheria, si ndio?
Yeah.
Dhambi iko na nini?
Yeah.
Alafu pia na nini hiyo ingine? Mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi iko na sheria, mauti pia iko na nini? Na sheria. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Unaweza kuta mtu ambaye amekuwa addicted, sio tu na pombe, sigara peke yake, kuacha ni ngumu, maana tayari ameingia polepole polepole mpaka ile sheria ya ile kitu inamkamata. Wale ambao wamewahi futa sigara, ni wangapi wamewahi futa sigara hapa? Haya, Mwaniki. Kwa hiyo pakiti ya sigara hapo juu imekuandikia ufutaji wa nini, imedhuru inadhuru nini? Inadhuru afya. Kwa nini umewahi kunywa? Asifiwe sana. Ufutaji wa sigara inadhuru nini? Alafu tena juu ya hiyo pakiti ya sigara imekuwekea some pictures, eh? Imechorwa pictures hapo, ikiwa umeenda kuvunja meno, vidole zimekatika, maana inasema pia ina uwezo wa kukosa nini? Kansa. Lakini unakuta mtu aachi, aachi, aachi. Mtu anafika mahali mpaka anakoa, lakini aachi. Kwa nini aachi? Sio kwa sababu anataka kuendelea hivyo, lakini kwa sheria tayari imemkamata. Bwana Yesu asifiwe sana. It's not normal. Ukuta au sio mtu anapenda ukuta mtu ya kwamba anakuwa addicted na ulevi kiasi ya kwamba anashika mshahara yote, hata hawezi fikiria juu ya watoto wake, hawezi fikiria juu ya development ya maisha yake. Anachukua yote na anaweza chukua loan na aende yote amalizie kwenye bar na akae huko na atoke aje nyumbani akiwa hata chakula ana. Kuna mwanaume mzima kama mimi anasimama kwa barabara hapa anajitolea mbele ya watu mchana mweupe, doesn't care. Si ati ya kwamba ajali, si ati ya kwamba haoni aibu. Ah, ah. Sema sheria, maana sheria ya hiyo kitu inasema ya kwamba you are supposed to be don't care.
Sheria.
Unastahili kuwa ujali. Ndio unakuta kwamba ulevi, anaweza ongea na anatembeanga hivi, anatembeanga namna gani? Mwaniki namna gani? Hivi. Yaani yeye ako juu kwa sababu kuna mamlaka tayari inatawala ndani yake. Lakini sisi ambaye tuko ndani ya Yesu tushangilie Bwana, maana Bwana ametuweka huru. Nasema Bwana ametuweka huru. Ningetarajia shangwe na vigelegele na ngeli, because we are free. Praise God.
Amen.
Unapaswa kutembea kwa hiyo uhuru. Thank God ya kwamba hatunaweza alala na kuamka, unashinda mchana kutwa, unashinda wiki, unamaliza mwaka ukiwa sober. Thank God for that. Nasema thank God for that. Ya kwamba ile kitu tu unapigana ni what we call spiritual warfare. Ni vita tu unapigana ya mashambulizi ya revenge ya kazi ya mapepo ambayo shetani anajaribu kukurudisha uende kwa slaves, unasema siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema mara nyingi, kusema ukweli wapendwa, hata kama hakuna mbinguni, mimi ile faida nimepata kwa kuokoka ni ajabu sana. Yaani ile marupurupu tu kwanza nimepata kabla sijafika mbinguni, ambaye naamini Daudi anasema naamini nitaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Amen. Ile tu faida nimepata ya kuwa nimeokoka, wapendwa, ni jambo la Bwana asifiwe sana. Maana mauti ni spirit pia. Na nini ina cause sana mauti? Right from the beginning kule kwa shamba la Eden. Si nini? Si ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatuma mwanawe pekee ili aje afae achukue mwili na mfano wa dhambi, ili kwa sababu hiyo ili ahukumu dhambi. Endelea mami.
Ili maagizo ya Torati
Ili maagizo ya Torati yafanye nini?
yatimizwe ndani yetu sisi
Yatimizwe ndani yetu sisi
tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili.
tusionenda kwa kufuata mambo ya mwili. Sema mwili nitakushinda.
Mwili
Ongelesha mwili, sema wewe mwili nyamaza, nitakushinda.
itakushinda.
Usikubali kuwa influence kwa watu ambao hawako kwa nafasi yako ya imani. Usiwahi kubali kile ambacho kina corrupt imani ni influence. Watu ambao wanakutana kwa barabara. Eh? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wanakuonyesha vile wako mbele, wako mbele wapi? Na wanaweza kukushawishi mpaka wewe mwenyewe ujione mimi ni bure. Wewe bure wapi? Kitabu cha Methali, maandiko yanasema ya kwamba mwanangu, yasikilize maagizo yangu. Wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Sema sitakubali mashawishi yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikubali. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Unapotoka kwenda kazini, maana Biblia inasema watu wanatoka asubuhi kwenda kazi mpaka jioni. Usikubali kuwa influence na watu ambao unakutana na wao. Wasiwahi kukubali wakushushe na kuonesha wewe ni mshamba, wewe umechelewa, wewe kuna vitu hufanyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilijaribu kuambia msichana mmoja kule kwetu, mwambia msichana na Yesu anakupenda na ni customer yangu anapenda nanusia kwa chai, kwa hiyo mimi napenda kunywa chai pale mara. Akaniambia baba, basi kwanza mimi nifunye mifupa ungali meno. Sasa nikutana na naambia ni nini inaendelea? Bado unaendelea kuvunja mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni uongo. That's a lie of the devil. Na ni nini shetani anakuambia kwamba wewe endelea kuvunja mifupa ngali meno iko? Sasa hivi unajiangalia unaona ya kwamba niko ngangari. Kwa mtu mwambie uko ngangari kwa sababu ya Yesu. Vile ulivyo ni kwa sababu ya Bwana. Mwili wako unapaswa kuletea Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mami.
Bali mambo ya Roho.
Bali mambo ya Roho.
Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya
Kwa maana wale wanaofuata nini?
mwili, huyafikiri mambo ya mwili,
Mwili huyafikiri mambo ya mwili.
ya mwili, bali waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho,
Bali wale wanaofuata Roho wanafikiri mambo ya nini?
ya Roho.
Roho.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Sema nia ya mwili ni mauti.
Nia ya mwili ni mauti.
Again, sema nia ya mwili ni nini? Ni nini mauti?
Mauti.
Kifo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Maana wale wafuatao mwili hufanya nini?
Huyafikiri kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Yes.
Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili,
Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya
Bali wale wanaofuata Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Roho.
John chapter number 4 verse number 23 24. Tuende kwa haraka please. John chapter number 4 and verses number 23 24. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umepata? John chapter number 4 verse number 23. Please, please, Igna. Kuna Google haraka please. Watu hapo.
John 4:23. Lakini sasa inakuja,
Lakini saa inakuja, naye saa ipo,
nayo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika nini?
Roho na kweli.
Roho na kweli.
Kwa maana Baba atawafuta watu kama hao, futa watu kama hao wamwabudu.
Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Watu wa nani hao? Tatu, watu wa nani?
Wanaomwabudu.
Sema watu wa rohoni. Again, sema watu wa rohoni. Kwa maana Mungu Baba anatafuta watu kama hawa, watu wa rohoni, ili waweze kumwabudu. Verse number 24. Soma.
Mungu ni roho,
Sema Mungu ni roho.
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, na waabudu yeye inawapasa wamwabudu katika roho na nini? Kweli. Mtu angesema haleluya. Praise God. Sasa niliambia watu mara kuna wimbo ambao ilikuwa wakati fulani ilikuwa sana imevuma ya ndugu yetu Monishi. Inaimba mwili hisi kusumbue. John najua unajua hii wimbo, unasema unajua. Hakuna mtu ambaye hiyo wimbo. Mwili sikusumbue. Msaidie hiyo kwa. Mwili sikusumbue. Mwili sikusumbue. Itaisha karibu twende. Mwili sikusumbue. Nataka wimbo mpaka utaimba. I want to twende. Mwili sikusumbue. Mwili sikusumbue. Mwili sikusumbue. Itaisha karibu. Hiyo ni ngumu kuimba. Tuimbe sasa. 1 2 twende. Mwili sikusumbue. Mwili sikusumbue. Mwili sikusumbue. Itaisha karibu. Hiyo wimbo unasema unaimba nyumbani mwako. Maana kile kitakosesha watu mbingu ni mwili peke yake. Tamaa. Mwili na nini? Na tamaa. Praise God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Haya, turudi mahali tulikuwa tukiona tukienda kumalizia. Roma chapter number 8 verse 2. Tulikuwa tumefika verse ngapi? Ila. Haya, soma basi. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Uzima na nini? Verse 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu,
Kwa maana haitii sheria ya Mungu,
wala haiwezi kutii.
wala haiwezi kutii. Verse 8.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
My goodness. Wale wafuatao mwili hawawezi kamwe kumpendeza Mungu.
Lakini ikiwa Roho ya Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
nyinyi hamfuati mwili, bali waifuata Roho.
bali mwaifuata Roho.
Na watu wangesema haleluya. Verse 8, 9.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho ya Kristo, huyo si wake.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu, rudia tena verse 8 turudi hapo.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili, bali mwafuata Roho.
nyinyi hamfuati mwili, Yes.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Yes. Sababu mwambie tafuta Roho wa Mungu. Siku hizi hata watu watamani kujazwa Roho Mtakatifu. Miaka hizo sisi tukiokoka mpaka 1990, ilikuwa tukienda kesha au mkutano, kwa tunauliza tu miujiza miwili ifanyike. Watu waokoke, ya pili wajazwe Roho Mtakatifu. Naomba Mungu awajaze Roho Mtakatifu. Naomba kujazwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Hatujaza sana kuomba, lakini Roho ndio inatusaidia kuomba. Amen. Kitabu cha Wagalatia ngapi? Pastor John tusaidie, kitabu cha Wagalatia ngapi? 3 or 5 to something. Tuangalie tafadhali kwa Wagalatia. Verse 16. Inasema nini? Basi nasema enendeni Roho. Umepata?
Basi nasema, enendeni kwa Roho,
Basi nasema enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili.
na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana
Kwa sababu hizi zinapigana,
hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
hata hamuwezi kufanya mnayotaka.
Lakini mkiongozwa na Roho.
Ngoja waamini. Basi nasema enendeni katika nini? Roho. Maana kwa kwenda katika Roho hamtatimiza kamwe mapenzi ya mwili, kwa sababu mwili hushindana na roho na roho hushindana na mwili. Maandiko yanasema kwa sababu hiyo hata huwezi fanya mnayotaka. Haya mawili yako ndani yako, uko na mwili na uko na roho. Sasa ni sheria gani ndio utaamua kufuata? Kuna jamaa ambaye aliuliza Yesu, nitafanya nini? Yesu akamwambia kwamba na Yesu akasema, na mtu yoyote anayetaka kunifuata ni sharti ajikane mwenyewe. Kwa sababu mtu mwambie hausaidii kujikana. Ongelesha mtu mwambie hausaidii kujikana. Ishi kwa roho, wewe mwenyewe kujishughulikia. Enda angalia ni eneo gani ambayo unakuanga weak. Ni eneo gani ambayo shetani huwa anatumia kukuondoa kwa neema? Ni eneo gani shetani huwa anatumia kuattack maisha yako? Nenda mwenyewe ukarabati maisha yako. Pasaka hii na Jumapili ya leo tunaposherehekea kufufuka kwa Bwana Yesu, naomba Bwana kufufuka Bwana tena kwa jina la Bwana. Naomba leo hii mtu akae na uamuzi thabiti, mtu akakata kauli tena, aseme sio mimi tena ninaishi, bali Yesu anaishi ndani yangu. Mtu anasema haleluya. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba leo nibadilishe, ninaomba leo nifanye kiumbe kipya. Shangilia Bwana kwa ujasiri. Kuna nguvu za ukombozi katika ibada hii leo. Kuna mtu ambaye atakayotenda kauli ya kumuishia Bwana Yesu. Wacheni niwaambie wapendwa, kufuata Bwana Yesu ni kauli lazima uwe naye. Kuokoka ni uamuzi wa ndani. Usikubali kushawishiwa na mambo ya kawaida. Usikubali kushawishiwa na mambo ya taifa. Ishi na ndani ya Yesu. Yesu peke yake ndiye alipeana ahadi ya ukweli, akasema sitawaacha, tazama niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Nasema hadi ukamilifu wa dahari. Jesus only ndiye amepeana assurance ya kwamba atakuwa pamoja na wewe hadi ukamilifu wa dahari. Na mtu angesema haleluya. Nasema na mtu angesema haleluya. Kwa imani yako shangilia Bwana. Maana leo hii ni siku ya ufufuo, ni siku ya miujiza, ni siku ambaye kaburi zote ilitingizwa. Lazima watu wa Mungu wawe huru katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua when God give us Jesus, alikupea kila kitu. Wakati Mungu alipotupea Yesu, alitupea kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome kitabu cha Mwanzo, nimalizie hapo. Genesis chapter number 3 and verses number 17. Please kwa haraka. Mami au tuweke kwa screen kwa haraka. Jini kwa nini kuna delay kidogo, lakini itakuwa sawa.
Akamwambia Adamu,
Akamwambia Adam,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale.
gusa mtu mwambie nitakusikiliza kwa mashauri mema. Angalia mtu mwambie nitakusikiliza kwa mashauri mema. Lakini kwa mashauri ya kupotea hakuna kitu kama hiyo. Akamwambia Adam, endelea.
Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako.
Nani anamwambia?
Mungu.
Nani anamwambia? Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mume wako, sauti ya mke wako, sauti ya marafiki zako. Oh, hallelujah. Last Sunday nilienda mahali after service, tulienda na mama na wapendwa wengine mbali kidogo kule Koro.
Nikakutana na binti moja. Nikamwambia huyo binti, what happened? Miaka za nyuma tulikuwa kanisani, a very committed member. Akaniambia, Bishop, unajua ni ng'ania ndiye alinitoa. Ng'ania alifanya nini? Akanipeleka mahali fulani, sitataja. Na akanitoa hapo, akanipeleka kwingine. Sasa tuliachana kutoka hapa, we are not together. Alinitoa hapa, akanipeleka hapa, akanitoa hapo, akanipeleka hapa. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu nitakuwa na uamuzi wangu mwenyewe. Sema kwa leo ninapokea ujasiri na nguvu ya uamuzi wangu mwenyewe. Kila mmoja sema haleluya. Rudia tena hiyo basi. Mungu akamwambia Adamu,
Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti
ukala matunda ya mti
ambao nalikuagiza nikisema,
ambaye nilikuagiza nikisema usiale,
usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ardhi imefanya nini?
Imelaaniwa.
Wapendwa, ardhi imefanya nini? Na shida ya Adamu ni nini? Mungu anamwambia sio kukula.
Kusikiza maombi.
Sema kusikiliza.
Kusikiliza.
Again, sema kusikiliza. That's why nimesema ya kwamba kile ambaye imekoroga imani na watu wengi wameharibu imani yao kwa sababu ya influence ya marafiki na colleagues wako na wale mko nao kwa chama na wale mko nao mahali mnakuanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambieni, watu wengi wana waste their time, precious time, kwa sababu ya kupea attention kwa mambo na kwa watu ambao hawana hamko na objective sawa pamoja na wao. Unakaa kusikiliza. You waste a lot of time listening to things ambayo doesn't have value to your life. Lazima uweke uamuzi, useme la hasha, sitapotesha nafasi yangu kwa yoyote yule anayeondoa kwa malengo sawa ya maisha yangu. Ile miaka kidogo, Pastor John, nimekuwa mhubiri na nimekuwa mume wa mtu. Vitu nyingi, ndoa nyingi huwa zinavunjwa na watu. Sema na watu. Kuna mtu anavunja ndoa yake, hakuna mume anavunja ndoa yake peke yake, hakuna mama na mke anavunja ndoa yake. Na hakuna jamii ina challenge. I tell you my brothers and sisters. Lakini unapata walimu sema walimu wanakwambia ati kwa karne hii, kwa karne hii. Na unapeana mawazo, wanakushawishi, and then until you make a wrong, wrong, wrong decision. Wamasai wanasema midoge manya midoge loba, yaani uone dhamana ukiwa hapa, hadi siku ile itatoka kwa mikono yako. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, nimekataa kusikiliza masauti ya upotofu. Sema nimekataa kusikiliza mashauri ya waovu. Kila mmoja sema fire, mawazo machafu, maneno ya yasiyojenga maisha yangu. Sema nakataa kwa jina. Usiogope ukiwa chini, Jehova atakuinua kesho. Endelea kumfuata Bwana. Niwasomea andiko kitabu cha Zaburi 37, 35 hadi 37. Biblia inasema nikifunga, nikapita karibu na shamba la mtu mwovu, amenawiri na ameinuka kama mierezi moja, mierezi moja. Na Biblia inasema nikarudi nikapita akiwa ameenea, nikakuta hayuko, nikamtafuta aonekane. Verse number 7. Biblia inasema angalia sana njia za mwenye haki, mwisho wake ni amani. Mtu ndiye alisema amen. Haya, Genesis hapo tumalizia kusoma somo kile kibia verse 17, sasa twende verse 18. Ndio hiyo mami.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza usikule,
Kwa kula matunda ya miti nilikwambia usikule.
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote maisha yako.
Kwa uchungu utakula mazao
Mazao
Yake.
yake
Soma hiyo.
Siku zote za maisha yako.
Nani atakusaidia?
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Utakuwa terere na managu.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapo
Kwa jasho. Sema kwa jasho. La nini? Hebu kaa wiki moja kama hujaenda kazi. Mambo itakuwa sawa kweli? Baba, ukikosa kwenda kazi kesho au kesho kutwa sijui ni lini. One week na hujaomba, hujapewa ruhusa, hujaomba nini? Si ni kazi inapotea. Hata wacha wewe huyu mwenye anafanya na kampuni, wewe mwenye unafanya biashara yako binafsi, wewe sasa wewe unafanya biashara yako binafsi. Usipotii sheria ya hiyo kazi kuamka asubuhi kwenda kupay attention kushughulikia. 2 weeks, one month, itakuwa nini? Itakuwa nini? Itakuwa imeisha. Kwa hiyo lazima amke kila siku. Jana nilikuwa na mimi nilikuja nikalemewa nikalala Nyahururu, nimetoka Nyahururu. But niliamka asubuhi na mapema, mami sorry, ulikuwa unaningojea nyumbani. Nilikuja nikalemewa maisha. Watu tulikuja Njoro kutengeneza gari kidogo, ilikuwa na shida ya wiring. Sasa ndio tukakuja tukalala Nyahururu, naambia Mwaniki na kupika hapa hapana. Lakini kwa sababu lazima ningekuwa ibada kwa ile masaa nimezoea kuwa, ningeamka mapema sana nifike hapa. Kwa sababu mwambie nitamsumbua. Hakuna kupumzika. Hakuna. Sema nakataa kwa mlegevu. Inua mikono sema kwa jina la Yesu ninakataa kwa mzembe. Adam aliambiwa kwa sababu wewe usikiliza ukala matunda, kuanzia leo ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Maana yake ni ya kwamba hakuna kitu utaona kwa urahisi. Miti itakuzalia mwiba ya kuzalia matunda, utakula mboga ya kondeni, terere na managu. Kama sasa kule kwetu Samburu kuna mahali ambapo sasa mboga ina watu nakuta watu wamejaa kwa mashamba. Ni nini wanafanya watoto? Wanashinda nini? Managu. Na unajua managu ni mzuri, ni mzuri kuliko sukuma. Maana hata hivyo, hata kama ni ya kondeni, Mungu kuna vile alimwagia dawa yake vizuri. Si ni kweli? Hata mimi naipenda sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bei ya sukuma kwa hoteli na ya managu gani ndio iko juu? Managu. Maana hata kama ni ya Mungu ndiye aliweka kule, maana yake iko juu. Sema amen. Haya, soma haraka.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Sema kwa jasho la uso wako utakula nini?
Chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbini wewe, nawe mavumbini utarudi.
Endelea. Imeisha.
Adam akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Mungu ni mzuri mpaka akawatengeneza nguo.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala, akaishi milele.
Amefukuzwa tena.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na bustani ya Edeni.
Sema akafukuzwa. Kwa hiyo tulifukuzwa, sio tuliondolewa hata, ni kufukuzwa. Alafu akaweka tight security. Akaweka makerubi wa kike pande zote, usirudi hapo. Ndio unaona, well, let me tell you. Sasa si ni gharama. Sikufanikiwa sasa ni gharama. Ni vita. Vita kali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nauliza kwa Yote Eliza, siku hizi unafanya kazi ya kuchimba migodi. Unaelewa migodi? Hii kitu inakaa namna gani? Akaniambia baba, sheria hiyo kitu ati mahali inapatikana lazima iwe na nyoka. Lazima iwe na Nyoka. Nikamwambia, na mkishika mpate nyoka mnafanya nini? Wanasema sheria ni ya kwamba usiue hiyo nyoka. Nikamwambia kwamba hiyo nyoka hiyo yenu iko na bahati. Maana nikitokezea yule wa kwanza nitapona kichwa ni nani? Na ni ukweli. Maana kuna mahali kuna kamaji inaitwa mercury. Inaitwa nini? Na usiniulize ni wapi maana sitakwambia. Ipo. Lakini hiyo maji inatoa inatona hivi kidogo. Kufikia ni ngumu. Kuna nyoka kubwa kutoka hapo mpaka kwenye gate. Na itokangi hapo. Swali ni ya kwamba inapanga nini? Na ukipata katone kidogo ya hiyo maji ambayo inakaa Fanta. Mbona chama ndo natafuta hiyo iko wapi? Wewe hiyo kitu kufikia ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono, sema manyoka yote nitaua. Hebu tusimame, sema manyoka yote nitaua. Nani unasikia kwa sababu Zaburi Biblia inasema kemea mnyama wa nyasini, hiyo nyoka hadi anyenyekee ndiye aachilie vipaji vya fedha. Nyosha mikono yako, mwambie Bwana, mchana wa leo nitembelee. Mwambie Bwana nibariki kwa siku hii ya uvuvio. Wapili anasema nyosha mikono, mwambie Bwana nitembelee Bwana mchana wa leo. Asante kwa nguvu za Mungu. Asante kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Bali inasema Bwana Yesu akalia pale msalabani, ukasema Bwana usiniache, Abba Father. Oh, Bwana wa majeshi akalia akasema, Bwana umeniacha. Na sauti ilipokata roho, sauti ikasikika mbinguni ikisema, sikilizeni huyu mwanangu mpendwa, oh, ninapendezwa naye. Ninaomba mchana wa leo sauti ya Bwana ikanene juu ya Bishop Marimbe, juu ya huduma ya Jesus Healing Sanctuary, juu ya watakatifu wa kanisa. Mchana wa leo Bwana, ninatubu dhambi na makosa, nioshe tena roho na hisia, nioshe dhamiri yangu Bwana, nisaidie kugeuka na kukaa wewe. Osha Masaya, hiyo hiyo sauti Bwana, kuna nguvu ambazo zinakuja, kuna revival ambaye kanisa la Jesus Healing Sanctuary Nyeri linapokea baada ya ibada hii. Kuna uwezo usio wa kawaida, kuna uwezo ambaye itaachiliwa baada ya ibada hizi wapendwa. Kuna nguvu ambazo zinashuka, kuna mamlaka ambayo inaachiliwa katika jina la Yesu. Asante kwa damu ya Yesu, asante kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu Baba. Bariki bara yetu, bariki taifa la Kenya, bariki kanisa la Mungu. Biblia inasema utajenga kanisa lako na milango ya kuzimu haitaishinda. Asante kwa mtumishi wako ya Pastor Macharia pamoja na mama wetu kule Bwana Londiani na watoto wao na familia ya mzee Harold. Ninaombea siku ya leo, naomba roho ya faraja na neema ikawajia watumishi wako Bwana. Ninatangaza agano ya maisha marefu na amani, inaachilia roho ya upendo kwa maisha ya jamii katika jina la Yesu.